Mji mdogo Nyamongo ni lazima tuchague Chama cha Mapinduzi. Nataka niwaambie, kila mwaka hapa Nyamongo zinatoka ushuru wa huduma unatoka zaidi ya bilioni 4.8 kwa mwaka. Pesa za CSR bilioni 5.8, lakini pesa zote hizi Nyamongo hazipo. Na ni kwa sababu tuliamua kuchagua asilimia 96 ya madiwani wa halmashauri na mbunge wao, wote hao walikuwa ni chama cha Chadema na hawakuweza kusaidia kitu chochote zaidi ya kutuonea, na leo hii tuendelee kuwashabikia. Nataka niwaambie kwamba ni bora tuamue kufanya maamuzi yenye tija katika Nyamongo, tuamue kuchagua Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya maendeleo ya kwetu. Kwa hiyo kama tunataka mamlaka ya mji mdogo, ni lazima tuchague Chama cha Mapinduzi. Lakini ukiangalia pesa zote zinazotoka hapa Nyamongo, tumesema bilioni 4.8, bilioni 5.8 hapa kila mwaka zinazotoka hapa, lakini hakuna hata rami. Sisi hatuwezi kuamua, sisi hatuwezi kujiamulia. Leo hii Mheshimiwa Rais amesema kwamba barabara inayotoka Tarime, Nyamwaga, Nyamongo mpaka Serengeti imewekwa kwenye ilani, lakini barabara hii haiwezi kujengwa kama endapo tutamnyima kura Mheshimiwa Rais, kama tutamnyima kura Mheshimiwa Waitara, kama tutamnyima kura madiwani wa Nyamongo, Mheshimiwa Godi na Mheshimiwa Bugomba. Tena nilikuwa nataka nimalize kale kamsema msemo alikuwa anasema sema kule mtaani, ni mnadi na Bugomba hapa, kwa sababu tunataka CCM ishinde. CCM oye! Lakini la pili nitaka niwaambie hapa kwenye mkutano huu, nataka niwaambie mtu yeyote anayezungumza kuhusu Nyamongo labda haifahamu, na walikuwa wanabahatisha kwa sababu tulikuwa tunawapatia nafasi za kubahatisha. Leo hii ukiangalia watu wote tulikuwa watu 30 tunatia nia kutoka kwenye maeneo yote, kwenye koo zote Nyamongo, tukaamua kukaa na viongozi tukasema kwamba mambo ya koo yaishe, tunahitaji kupata maendeleo, tunahitaji kupata Nyamongo ina mamlaka ya mji, tunahitaji kupata Nyamongo ina maji. Kutoka hapa Nyamongo mpaka kwenda kwenye ziwa Victoria pale au mto Kirumi ni kilomita 67, lakini maji yanatoka kutoka Musoma yanakwenda mpaka Tabora kwa maelfu ya kilomita. Sisi hatujitambui katika hili. Ninataka niwaombe ndugu zangu Nyamongo, tupigie kura Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya maendeleo ya kwetu. Lakini pia Mheshimiwa Rais hana sababu ya kunadiwa sana. Mheshimiwa Rais ambaye analeta zaidi ya bilioni 11 kila mwezi katika shule za sekondari. Mheshimiwa Rais ambaye amehakikisha kwamba walau katika taasisi za serikali, taasisi za umma na taasisi binafsi zinakuwa na heshima. Leo ukienda hospitali au ukiwa na mama una kamimba pale, hata ukikoroma kidogo tu manesi zaidi ya 30 na kukimbilia. CCM oye! Lakini nataka niwaambie leo hii ambayo tumekaa hapa, sasa hivi tumesimama kwenye mabonde hapa. Tumesimama kwenye mabonde hapa Nyamongo kwa sababu sisi hatukuamua kuchagua. Na ndio maana tunasimama hapa tunasema kwa kutumia hizi mic kwamba sisi sio wataalamu sana wa kuweza kuonea huruma, kwa sababu rais anaona nchi ni kubwa, lakini anaangalia wale watoto wanaoweza kuamua kuchagua, wanaompenda, wanaopenda mbunge, wanaopenda madiwani kwa ajili ya maendeleo yao. Wangapi wanakubali kwamba leo hii watu wote tuendelee kuhangaika kwa sababu isiyo na msingi? Na ndio maana nasema tukiamua kufanya uchaguzi wenye tija, tukapata barabara, tukapata mamlaka ya mji, ina maana hata pesa zetu tutakuwa tunagawana kwa tija, wala hakuna mtu atakayetuonea. Lakini pia kuna maeneo ambayo mikataba ya Village Benefit Agreement, Village Benefit Implementation Agreement, mikataba yote hii haijatekelezwa. Haijatekelezwa kwa sababu watu hatuna watu wa kutusaidia kutusemea. Wapo wafanya biashara hapa ambao wamekwama, kampuni zao zimefungwa, zimefanya nini? Ni kwa sababu hatuna mtu ambaye anaweza kwenda mgodini akasema jamani, tunahitaji watu wenyeji wapate biashara.